Lakini shukurani za pekee ziende kwa hizi taasisi kwanza kwa kuweza kutekeleza yale maelekezo na makubaliano, sababu ilikuwa ni makubaliano, kwa sababu hayakuwa ni maelekezo tu, lakini yalikuwa ni makubaliano ya vikao vyetu vya wadau ambavyo tumekaa tukajadili jinsi gani tutafanikisha shughuli yetu hii ya maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa kwa mwaka 2024. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba pamoja na shughuli nyingine, lakini tuandae makongamano ya vijana yatakayojadili shughuli mbalimbali zikiwemo sera yao mpya ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2023. Na hayo yametekelezwa kwa upande wa Zanzibar nzima tunasema, yani hivi sasa hivi tunapozungumza tayari mkoa wa Mjini Magharibi kuna kongamano linaendelea, wenzetu wa Baraza la Vijana Zanzibar wanaandaa kongamano hilo. Sasa hivi mkoa wa Kaskazini tunaendelea hapa, tunaendelesha kongamano kama hilo. Juzi kulikuwa na kongamano jingine limefanyika Raha Leo, lakini limeshirikisha vijana wa maeneo yote takribani Zanzibar nzima kwa kupitia programu ya Kijana Hoza. Lakini kwa upande wa Pemba makongamano kama hayo pia yanaendelea, yameshafanyika, kutakuwa na mabonanza, lakini vile vile na makongamano mengine katika mikoa yote. Kwa hivyo takriban nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maendeleo ya vijana, wale ambao walioandaa shughuli mbalimbali, lakini walishirikiana na vijana katika kuandaa program mbalimbali zikiwemo za makongamano na pamoja na mabonanza na usafishaji wa mazingira na shughuli nyingine. Tunashukuru sana kwa niaba ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inaongozwa na Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita. Basi tunawashukuru sana wadau wote kwa kuweza kuungana pamoja, kushirikiana pamoja kwa kuitekeleza na kuifanikisha shughuli yetu hii ya maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa kwa awamu ya kwanza, kwa sababu bado haijamaliza, kwa awamu ya kwanza katika mikoa yote. Tunashukuru sana na tunaamini mashirikiano haya na mshikamano huu utaweza kuendelea katika kipindi ambacho kinachofuata. Lakini nichukue fursa hii pia niwashukuru watendaji wote wa maendeleo ya vijana, maafisa maendeleo ya vijana wa wilaya Kaskazini A na Kaskazini B, pamoja na wale wenye viti wa mabaraza ya vijana, najua hawapo hapa, wana shughuli nyingine, lakini na wadau wengine ambao tayari kwa njia moja na nyingine naamini kwamba wametoa mashirikiano mazuri katika kufanikisha shughuli hizi katika maeneo yetu haya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Niseme tu kwamba siku ya vijana kimataifa kama inavyosema wenyewe ni siku ya vijana, ni siku ya vijana. Kwa hiyo ni siku ya vijana ambayo ni siku yao wenyewe vijana. Kwa hivyo tuna kila haki na kila fursa ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana na tunafanikisha maadhimisho haya ya siku ya vijana katika kila mwaka, kwa sababu ni siku yetu vijana. Na kwa nini iwe ni siku yenu vijana au siku yetu vijana? Na mimi nimo, japo kijana zamani, lakini na mimi bado nimo, sijatoka. Nikitoka mkurugenzi wa vijana pengine nitakuwa sote na kijana tena, lakini wakati tuko kwenye mkurugenzi wa vijana manake na mimi nimo. Kwa hiyo tunasema kwamba siku ya vijana ni siku ya vijana. Sasa siku ile maana yake vijana ndiyo inayotambulisha uwepo wao kama vijana katika dunia. Tunaelewa kwamba kuna siku za mbalimbali, kuna siku za wanawake, siku ya baba, siku ya mama, kuna zile siku nyingine za wapendanao, si ndio? Valentine zile, si ndio? Sasa kila siku ipo. Kuna siku ya watoto, si ndio? Mtoto wa Afrika na nyinginezo. Lakini hii ni siku ya vijana. Kwa kijana popote alipo, hii maana yake ni siku yake, inamgusa. Na kwa nini kunakuwa na siku ya vijana? Kwanza tunakuwa na siku ya vijana kutambua. Sheikh Mohamed ameongea hapa baadhi ya vitu, lakini na mimi nagongelea msumari hapo hapo. Kutambua uwepo wa vijana na michango yao katika mataifa mbalimbali. Sawa, kuwepo kwa siku ya vijana inawatambua nyinyi vijana kama mpo, lakini inatambua shughuli zenu na mchango wenu mbalimbali mnaoifanya katika kusaidia maendeleo katika dunia hii au katika nchi zetu. Pasipo kuwepo kwa siku hii, inawezekana vijana wakawa wanafanya mambo mengi, shughuli nyingi, lakini vile vile zile shughuli zao hazitambulikani vizuri. Kwa hiyo imewekwa siku hii maalum na Umoja wa Mataifa, na imewekwa kutokana sasa, historia yake inasema kwamba hii siku haikuja hivi hivi, ni vijana wenyewe ndio walioichokoza hii siku.
Vijana wenyewe wameona kwamba kuna siku nyingi tu zimeanzishwa, kwa nini tusiwe na siku yetu ya vijana? Vijana walikutana Vienna, Australia mwaka 1991. Walipokutana wakasema, kwa nini tusiwe na siku yetu ya vijana? Wakapeleka pendekezo hili kwa mawaziri wa nchi mbalimbali duniani. Jamani, mawaziri wetu, tunaomba na sisi mtuanzishie siku yetu ya vijana. Vijana waliongea hivyo. Waheshimiwa mawaziri na wao walipokutana, wao walikutana Lisbon, Ureno. Walikutana mawaziri wa nchi mbalimbali duniani na hatimaye wakaona kwamba lile wazo la vijana na zile sababu za kuwepo ile siku ya vijana kumbe ni sababu za msingi. Hatimaye wakabariki kuwepo kwa siku hii ya vijana, mawaziri wote wa nchi mbalimbali duniani wanaoshughulikia masuala ya maendeleo ya vijana. Sasa mawaziri na wao lile wazo wakalipeleka kwenye Umoja wa Mataifa. Baada ya Umoja wa Mataifa kuona mawaziri wameshapeleka wazo hili, basi Umoja wa Mataifa na wao mwaka 1999 moja kwa moja wakaamua kutoa azimio rasmi kwamba sasa kuanzia mwaka unaokuja, ilikuwa mwaka 2099, manake mwaka unaokuja ulikuwa ni mwaka 2000. Kuanzia mwaka unaokuja inapofika tarehe 12 Agosti itakuwa ni siku ya vijana kimataifa. Kwa hiyo umeona kwamba vijana wamelianzisha huko, wameenda nalo hatimaye mpaka limepitishwa na Umoja wa Mataifa kuwa ni siku ya vijana. Kwa hiyo mwaka 2000 imeanza kuadhimisha siku ya vijana kimataifa. Lakini kwetu sisi Zanzibar mwaka 2004 tumeadhimisha siku ya vijana. Sasa tumeona kwamba siku hii ya vijana ni muhimu sana kwa maendeleo ya vijana. Kwanza tunakuwa tunatambuliwa kwamba vijana wapo na shughuli zao zipo. Lakini pili, tunatumia siku hii kujadili changamoto na fursa mbalimbali zilizokuwepo kwa vijana. Kama kuna changamoto tunazijadili na tunaangalia vipi tutatumia fursa zilizokuwepo kutatua changamoto hizo. Tunakaa kitako kama hivi, tunatafakari. Unajua binadamu kuna wakati unatakiwa ukae kitako utafakari, ufanye tathmini ya vipi wapi unakokwenda, lakini wapi unakotoka na hapa ulipo vile vile uangalie. Then ujue vipi utaenda huko unakoelekea. Kwa hiyo sisi tunatathmini maendeleo ya vijana, tunatathmini maendeleo yetu, tunatathmini changamoto zetu, tunajipongeza, tuna celebrate na yaani tunashangilia yale mafanikio ambayo tumeyapata. Ndio lengo ya hizi siku zetu za vijana ambazo tunazozifanya. Na kama tunazitumia vizuri, basi siku hizi zinaleta mabadiliko makubwa sana katika maendeleo na ustawi wa vijana nchini. Badala ya hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na nitamke rasmi kongamano hili limefunguliwa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kijana kidigitali.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.